Kodi ni engineer mkubwa sana hapa Mihango. Sasa pia na mimi kwa wale wanijui kwa majina ni Alphonse Otieno Onono, na nikisimama hapa nasimama kama Secretary General Bunge la Mwananchi Chokaa interim kabla tufanye uchaguzi, alafu tena kama kiongozi wa vijana chini ya chama cha ODM Mihango Ward. Na ningependa kuhimiza wanabunge la Chokaa wote kuwa tunafanya kujisajili kama wanabunge na bado tunaendelea mpaka siku ya Jumatatu. Tunahimiza kwa wale wenye hawajajisajili waweze kujisajili wakuwe wanabunge halisi, ndiposa tukipanga uchaguzi waweze kufanya hiyo uchaguzi. Na hata ukipenda kuwania kiti chochote, uko free, uko huru, unaweza leta tu majina zako tujue unataka kuwania kiti gani, alafu na kwanza unajisajili ndio unaleta jina, ndio ukuwe mwenyeji, ndio uweze kuwania kiti. Hapa tumekaribisha kila mtu, iwe unatoka Kasarani constituency, iwe unatoka Embakasi East constituency, iwe unatoka Embakasi Central constituency. Sisi tulisema tunataka kuchukua hizi constituencies tatu zote zenye hazina bunge na tuweke hii bunge ikuwe strong. So mkuje mulete majina zenyu after kujisajili, ndio tukue pamoja. Kando na hayo, nataka sasa kuongea kama kiongozi ya vijana chini ya chama cha ODM Mihango Ward. Mimi sasa kama kiongozi ya vijana naweza himiza vijana, tuko harakati ya siasa na inapaswa sisi kama vijana tupige siasa, siasa yetu iwe tofauti kidogo na ile ya wazee, sababu sisi ndio kiini ya chama chetu cha ODM. Tukipiga ile siasa ya wazee wenye sasa wanaondokea, tutajipata pia sisi tumeondokea na wao. Wakienda sisi pia tuna phase out, na inafaa sisi tubaki bado tumejikita kwenye chama, ndio tuweke chama ikuwe strong. So siasa yetu isikuwe ile siasa ya ubaguzi, siasa yetu iwe ni siasa ya maendeleo, iwe tunafanya ile kitu inaitwa objective criticism. Hata kama unatofautiana na mtu kimawazo, kisiasa, that is, ukitaka kumwambia usiwe unapoteza mwelekeo ya kumwambia, uanze kuleta matusi ama kuleta ubaguzi wa rangi ama ulete ubaguzi wa kikabila ama ya kieneo. Siasa yetu inafaa ikuwe ni siasa ya maendeleo. For example, iwe kama saizi tuko na wagombea wenye wanagombea kiti cha ugavana Nairobi. Tuko na mwenye ana sit kwa hiyo kiti saizi, Governor Sakaja, na yeah, His Excellency Governor Sakaja. Yeah, nampea heshima zake, ni governor na nimemheshimu sana kama governor wa Nairobi. Na mimi kama kiongozi wa vijana Chokaa, nataka
Yes. Youth leader.
kusema siku ya leo, Governor Sakaja, mimi sijaona project yoyote umefanyia vijana wa Chokaa. Sijaona project yoyote umefanyia vijana wa Chokaa. Na ndiposa mimi nasema maliza yako 2027, tuweke daktari. Tuone daktari akisaidia vijana. Mimi sina ubaya na wewe, nakwambia tu, na hata wewe mahali umekaa Governor Sakaja unajua vizuri hakuna.
Hakuna. Hata ukiulizwa ni gani, hakuna, hakuna. Hiyo ndio mimi nasema siasa yetu iwe ni siasa ya maendeleo. Tuangalie mwenye anatusaidia kama vijana, mwenye anaweza tusaidia kama vijana. Kuna baadhi wanasema Babu hajasaidia vijana, kama kuna baadhi wetu hapa Chokaa wanasema Babu hajasaidia vijana, kama Eric ndio huyo anasema Babu hajasaidia vijana. Mimi naweza tofautiana na yeye, na mimi natofautiana na yeye kwa njia hii. Babu Owino aliwahi tuletea project tufanye. Sisi wenyewe vijana tulijiangusha. Na tulijiangusha kivipi? Babu alileta 100,000 ya kuanza, ilikuwa ikuwe 200,000, lakini kwa saa hizo alileta 100,000. Mimi mwenyewe na baadhi ya viongozi wetu wenye tulikuwa nao hiyo wakati tulikaa chini na tukajadiliana, tukasema na hii 100,000 tunaweza fanya nayo nini? Sababu tulikuwa tunataka mashini ya koroga, lakini hiyo pesa haingetosha mashini ya koroga. Tukaamua tuchukue hizi pikipiki za loan, tuchukue kama pikipiki tatu tupeane, cause tuko na zones hapa Chokaa, tuko na zones, tuko na zone ya Chokaa Stage Green Garden area, tuko na zone ya Stima Line, tuko na zone ya Savannah. Tukasema tuchukue pikipiki tatu tuweke kwa kila zone. Tukatoka moja kwa moja tukaenda mpaka Ruai kwa wale wa kupeana pikipiki za loan. Kufika pale tukaangalia terms and conditions za kulipa hiyo loan ya pikipiki. Tulipata in a week pesa yenye hiyo pikipiki itakuwa inatuletea kama organization, itabidi turudi kwa mfuko zetu tujaze ndio tulipe loan ya kila wiki. Saa hizo bado kuna wear and tear kwa pikipiki, alafu tunafanya hivyo for almost 2 years. Tukarudi tena tukasema, "Ai, hii tutajikaanga, tukiingia kwa hii kitu haitatusaidia." Tukatoka tena tukarudi tena tukaita kikao, tukakaa chini tukasema sasa tufanye aje na hii pesa kuigawa? Kuna ingine iligawa awali, kuna yenye tuligawa awali alileta na tukagawa na ilikosekana, haikutusaidia. So hii tulisema tugawi, lazima tuone kitu tunaweza fanya yenye inaweza tuleta pamoja na tufanye. Tukakaa tena kwa kikao, tukajiuliza, tukapata kitu inaweza tusaidia na hii pesa, tuchukue mashine ya car wash. Tukatoka tena tukaenda mpaka town, tukaenda mpaka town. Kufika town tukachukua mashine ya car wash yenye ilikuwa na cost 75,000. Tulichukua hiyo mashini tukakuja, though mashini sasa ilikuwa ni moja na tulikuwa na zones tatu. Tukaita tena kikao, tukakaa chini, tukasema tufanye aje sasa na hii mashini moja? Tuko zones tatu, lakini mashini sasa tumepata moja. Ilibidi tupigie mweshi, tumwambie sasa itabidi tena ufanye haraka haraka, hiyo balance yetu uko nayo ulete tuchukue mashini zingine, ndio zone zingine pia zipate nini, zipate mashini. Tukaamua kikauli moja, hii mashini tunapelekea vijana wa Stima Line. Tukabeba mashini tukapeleka Stima Line. Kupeleka mashini Stima Line, tukawacha mashini huko. Though kulikuwa na issues hata hiyo wakati ya kuileta, lakini hatukutaka kusikiza hizo, tulitaka tu tuwawachie wajipange, juu walikuwa nasema hawajajipanga, sijui wako wengi na mashini ni moja. Tukamwambia waanze na hiyo, hizo zingine zitakuja. Hii mashini iliwekwa na mwenye aliweka mashini akaanza kupata pressure, akatoa mashini. Kutoa mashini, kumbe mashini ilikuwa inataka kuuzwa. Mashini kabla yoshe hata gari moja iliuzwa sijui 30,000, sijui 32,000.
32,000 shillings out of the 75 yenye haijaosha hata gari moja. Hiyo ilienda hivyo hadi wakashikana, hadi bado Mwesh akaingilia kati akatoa wenye walishikwa. Tukasema hiyo basi tuachane na hayo, tuendelee, tusukume hii gurudumu ya maisha, tuone kitu bado itatuleta pamoja. December last year, mimi mwenyewe in my capacity as the youth leader nilitengeneza mkutano na Mheshimiwa Babu Owino. Nikachukua vijana wa Chokaa wote, hizo zones tatu zote zilikuwa represented. Tukaenda mpaka kwa Mwesh. Mwesh akatuambia kwa vile alitupea na tukamess nayo, kama sisi hakuna kitu tulitoa hata kidogo, angalau saizi ndio atusaidie vizuri yenye hatutauza, pia na sisi tuweke na kakitu kadogo. Akatuambia hata tukiwa tuko na project ya 100,000 ama hiyo ni ya 200,000 ama hiyo ni ya 50,000 ama ni 80,000, tumpigie simu tumwambie Mwesh, sisi tuko na mpango ya kufanya hii na hii na hii, lakini kwa saizi tumejikakamua na tumepata hata kama ni nusu ya hiyo pesa ya hiyo project, atuongezee hiyo balance yenye iko juu ndio tufanye project yetu. Mpaka wa leo ningependa kuuliza vijana wa Chokaa, ni kijana mgani ama vijana kikundi gani wamekuwa na pesa ya kufanya project wakapungukiwa, wakafikia Mheshimiwa Babu akakataa kuwasaidia? Kama kunaye akuja ni challenge hapa siku ya leo. Kama kunaye kikundi yote, any group wenye wamekuwa na pesa wamekusanya na wako na upungufu na wamefikia Mheshimiwa Babu akakataa kuwasaidia, mkuje hapa sasa hizi mtu challenge. Hadi na hao wenye wanapinga. Kwanza kikundi kubwa, baadhi ya watu wanapinga sana vijana wenye wanapinga Babu ni hao wa Stima Line. Sasa hizi nasikia wanasema waanza kupiga siasa mbaya, ati sijui Babu alileta hiyo mashini ndio iwagawanyishe. Sasa unashangaa, una reason aje kama kijana, mtu amekuletea kitu ya kukufaidi, alafu unasema alileta kuwagawanyisha. Na nyinyi wenyewe ndio mkachukua hiyo kitu tena mkauza, mkagawa pesa. So ya mwisho, mimi naweza simama hapa na niseme Babu hajakataa kusaidia vijana, ni sisi wenyewe hatujajipanga. It is high time sisi kama vijana tujipange, tulete mheshimiwa kwa meza kama tushajipanga, tuone anatufanyia nini kama mbunge wetu.
Leta kesi.
Na mimi nilishasema na bado nasema kwa hii bunge la mwananchi, tunataka tu organize mkutano ya vijana, na hiyo mkutano tunapanga, tuta communicate ni siku gani haswa inafaa kuwa.
Saturday bedo gi wuotho ga gi obochiwo
Tukae chini tuongeleshane kama vijana, tupangane, tusingoje kupangwa, na si hata kwa Babu peke yake, kwa mwanasiasa yoyote, iwe unafuata Sakaja, iwe unafuata Babu, iwe unafuata Irungu Nyakera, iwe unafuata Bazu, iwe unafuata Moses Kuria, pia nimesikia kwa Kinyang'anyiro, iwe unafuata Mama Agnes Kagure, msipojipanga mtapangwa.
mama Sakaja o. Sakaja o.
So this thing tutakuwa tunalia year in year out, year in year out. Let us sit down as youths, tulete maono yetu, tujipange. Tukienda pale kwa meza ya wanasiasa hawa, tunawaambia sisi tunataka mtufanyie hii na hii na hii na hii. Asipofanya tuseme bana, wewe maneno yako tumemalizana nayo, tulikuletea hii na hujafanya. Badala afanya alafu sisi tumess tena tuanze kumcastigate. Asanteni sana na tuta communicate mkutano tunakuwa naye lini ya vijana wote wa Mihango. Tutafanya mkutano. Sasa ukisikia mkutano iko, kujeni tuambiane kama vijana. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Yes. Lazima tuongee ili tuweze kusikika, Na ndiposa tutapata maendeleo ama ndiposa tutapata kusaidika. Kitu ya pili, sisi mavijana, jinsi huyu rafiki yangu ameongea hapa, lazima tuangalie venye tunaweza, kila mtu anaweza pata ajichukulie kura kwa wale hawana bado ID, ID ipatikane. Na mimi ningependa kuurge wale leaders wa hii area kwamba wanafaa kuanza hiyo drive ya ku make sure kwamba watu wameregister, wamejisajili kama wapiga kura. Wale hawana ID waangalie njia ambao watasaidia hao watu wapate IDs. Nikiongelelea mambo ya siasa kidogo, nasikiza wengine wanasema wanashutumu mbunge wetu, wengine wanasema anafanya kazi vizuri, lakini mimi kitu ambayo mimi ningeweza kusema, mimi naona kumbe hata maybe mbunge wetu ama maybe MC wetu hana shida. Shida ni sisi hapa kwa ground. We are not organized, we are not united. Our communication team has failed us. The leaders that are representing the people, who can speak for the people in the highest table when discussions concerning the affairs of the community is talked about, those are the people who have failed us, and especially here in Mihango. So I would like to urge our MP to kindly, if so be it, kama anaweza kutumia party structures to always address the issues of the Mihango and especially the Embakasi East people. Wale ambao mheshimiwa wetu amekuwa akitumia, they are not elected leaders, especially in this area. Wengi wao ni marafiki wake ambao walimsaidia kwa njia moja, kwa siasa ama njia ingine, lakini leadership ya party, he is not using those leaders kusikiza sisi ambao tulimpigia kura akakuwa MP. Kwa hivyo mimi ningependa kumwomba Mheshimiwa Babu kama anaweza aangalie jinsi ata organize, tuanze communication from the grassroots ikuwe inamfikia through the leadership ya ODM. Hao marafiki zao sisi hatukatai, wanaweza watumia for other things, but things concerning the society, tafadhali mimi ningeomba mheshimiwa atumie watu ambao wamechaguliwa ku represent the people hapa kwa ground. Another thing, kitu mimi ningeweza kuangazia na ningependa kuuliza kwa unyenyekevu. Mimi nimesikia watu wanasema Babu ametusaidia, wengine wanasema Babu hawajatusaidia, wengine wanasema Kadosa amesaidia, wengine wanasema Kadosa hawajasaidia. Lakini mimi kitu ambayo mimi naweza sema mimi binafsi, as an MCA of this area, Kadosa has failed us. As an MP for Embakasi East, Babu has failed us. We should learn to differentiate between a progressive development na handouts. Ile kitu MP wetu amekuwa akifanya naweza sema ni handout, because it is our right, lazima tupate bursaries. Hiyo ni right yetu, hatufanyii favor. Kitu ingine, lazima tupate maendeleo kutoka kwa mbunge wetu, hiyo pia sio favor. So when my senior is talking about an MP giving us 100,000, hiyo ni handout. Other areas we've seen MPs ama representative ama leaders who are elected, who are in the government, they organize groups. People are told to watengeneze ka chama. These people, they are being registered na wanakuwa empowered. Some of these people, they are hata wanakuwa organized, wanaregister kampuni yao.
And wanapata tenders kutoka kwa serikali. Mbona hiyo haifanyiki hapa? Ukiangalia huyu mheshimiwa wetu hapa Embakasi East, we have a lot of companies. Atuambie ni kampani gani amechukua hata mtu mmoja. Hata hapa Chokaa ameajiri mtu. Saa hizi tumeona wengine, these people wanakuja kusema, "Oh, Babu atakuwa governor kama Mungu amepanga," lakini kwa sasa because ni MP wetu, sisi tunaomba atufanyie kazi. Hiyo kazi ndio itampeleka to the next level. One thing Babu anafaa kuunderstand hapa, hata hakuenda nomination. Tukisema wale ambao Raila alishikilia mikono, Babu ni mmoja wao, because hakuenda nomination. Angeenda nomination, maybe hata angeshindwa.
Hiyo nayo ni Nakataa.
So kama alienda hapo kwa ajili ya sisi wananchi, lazima atufanyie kazi, na hiyo sio favor.
Nakataa hiyo. Hiyo nayo nakataa.
Kitu ya mwisho, mimi ningependa kuomba vijana,
Ya unakanyaga waya bwana.
Yeah. Ah, yeah.
wakati umefika wa sisi kuungana pamoja bila kukua in unity. Watu wanasiasa wataanza kukuja hapa kutugawanisha. Wakishatugawanisha, we will not stand the storm that will come. In the end, hakuna kitu ya maana ambayo sisi tutapata hapa. Kwa hivyo mi naomba vijana, wananchi wa eneo hili, tuungane pamoja ili tuweze kuhold the government of the day accountable. Tusiangalie ati oh, alafu kitu tena mimi naonya na kitu singetaka ifanyike, tuache sio hata threats, lakini tuache kukashifu wale ambao wanakashifu serikali ama wale ambao wamekuwa elected. You don't give a threat to a person who is trying to make the government of the day to deliver for his people. Let us have a mature discussion, tukuwe na mature politics, and we hope for the best in the future. I thank you.
Okay, kwa mara nyingine nataka tena kuongea katika hii bunge la mwananchi Chokaa, nikijibu ndugu yangu James Adala hapa. Nilipokuwa nikiongea niliguzia mahali mheshimiwa alitutembelea kwa ajili ya project na akatuachia 100,000, na alipokuwa akiongea nilisikia akisema that was a handout, na nataka nimwambie vizuri, hata hiyo handout anasema hiyo pesa ya kuachia vijana bado ilikuwa, hata hiyo siku bado ilikuwa hiyo ya kuachia vijana, but the 100,000 was purposefully for the project, na sisi wenyewe we messed up ourselves. Hatukufanya hiyo project, hata hatukufanya anything that we can say ile pesa ulitupea ni hii tulifanya ikatufikisha hapa. 100,000 is not small money, my brother. And usiseme 100,000 ilikuwa ni handout. Yes, it can be handout. Kuna hata handout inaweza kuwa hata ya 1 million. Juzi hata vijana wakienda Mombasa, Ruto alitoa 1 million kwa vijana wa Youth for Youth waende nayo Mombasa. See, it was not for a project. Ilikuwa ni ya kwenda Mombasa. We can call it a handout. But is what million small money? Milioni 1 ni pesa kidogo. Wangejipanga hata wao wenyewe na waseme, bwana, hii kitu tugawe kidogo tuende Mombasa, zingine tuingize kwa project. Si wanaweza hesabu hiyo pesa. So there's no small money. If you want to have a project and you have the goodwill of having a project or of starting a project, 100,000 is not small money. Ili uanze kitu ikwame tena muite msaada kama imekwama, mseme ile pesa ulitupea tu ilitufikisha hapa. I don't think kama anaweza kuwa mad as not to add to that 100,000. Plus that was not the end of it. I've told you very well, tulikuwa na kikundi ngapi? Tatu. Of which hiyo kikundi tatu, all of us were supposed to have something to do as a group, but we messed up ourselves after kukaa chini na kudecide hii kitu iende group fulani And the group decided to again resell the car wash machine and distribute the money amongst a few individuals. That was very wrong. And let us call spade a spade. If something is wrong, let us say it was wrong and we are ready to make a new move. Tusiseme hiyo pesa ilikuwa ni kidogo. If you cannot appreciate the small things, even the big ones will never appreciate. So hapo tulijikaanga sisi wenyewe kama vijana, na it is high time we make amends with ourselves and tuanze kutembea upya. Tuone kama tunaweza fanya tu kitu yenye inatuleta pamoja, tulete hao watu watu boost. Let us start it by ourselves. Waingilie kati wakitu boost. And that is what he said, because it is not only in Chokaa that pesa imegawanywa akitoa. He gave us other examples as well of other regions. Kuna ingine hata for instance yenye iligawa kwa lift, wakitoka kwa ofisi KICC walipewa, walikuja wanasema wanataka sijui 40,000, wakapewa 60,000, wakapewa hii 40 mpeleke kwa project, hii 20 mnaweza jibamba nayo mkifika mtaa. They never even reached the ground floor of KICC na hiyo pesa ilikuwa pesa kila mtu ako nayo kwa mfuko yake. After some time he called one of the organizers akawauliza, na project yenu inaendelea aje? Walimjibu, project gani? Ati ile mlikuja nikawapea pesa mnaenda kufanya. Ati ah, mweshi ile. Ah, ile tuligawa pesa kwa lift. Surely youth, if you want to benefit from the politicians, we have to just change our mindset. Tujue kutofautisha handout na pesa ya project. Kama tumepewa ya project, hata kama ni kidogo, tuanze ikwame, tumuite bwana, hii kitu ulitupea haikutumalizia project, uone kama atakataa. Akikataa useme bwana, sasa wewe ulitupea hii pesa kidogo juu hii proposal yetu haikuwa hii, but you gave us a little, we started with it na tukakwama hapa, ukakataa kumalizia. So hii haijatusaidia. Hata yeye najua hawezi fanya kitu kama hiyo. And lastly, Mr. James, you know we have how many constituencies in Kenya? Are they 290 plus ile ya diaspora 291? Si ndio? There's this Synovate guys doing polls. They always rank a constituency from the best performing to the least performing. It is just not out of mere coincidence that they are doing that. Wanafanya hiyo wakijua there's what we call CDF and there's management of CDF, and it varies from MPA and MPB and what have you. So huwezi niambia ati kupewa basari haufai kusema ume.